Unajua kwenye hii dunia sio kwamba kila mmoja anaweza akatamani kuona kwamba kila mwenzake anakuwa anafanikiwa. Nikisema hivyo nadhani kila mmoja atakuwa anaelewa, kwa sababu unaona kama last year kwa upande wangu mimi, last year ilikuwa ni mwaka ambao sio mzuri kwa upande wangu. Nilitengwa mpaka na marafiki wengine ambao walikuwa wanajifanya ni marafiki wangu wa karibu sana sana tena sana. By the way, ukiwa na shida ama ukitaka kupata shida, marafiki ndio wanakuwa wanaleta hiyo shida. Kitu cha kwanza, jua marafiki ambao uko nao. Kitu cha pili, jua kwamba ni nani mwenye unashare na yeye story. Hiyo last year nilikuwaga na date dem fulani hivi, alikuwaga ni mrembo sana. Siwezi nikamtaja kwa maana sio vizuri kumtaja katika mbele ya media kama hamjawahi kufanya nini, kupanga kwamba muweze kuongea na kuweza kumtaja. But sasa kuna group pale kwenye Facebook ambao tunakuwaga na rafiki yangu huyu hapo na pamoja na huyo dem yuko hapo ndani. Sasa kuna post ilikuwa imepostiwa, mimi nika tag jina la huyo dem mwenye nilikuwa na mdate. Huyo dem mwenye nilikuwa nafikiria kwamba hiyo post inaendana na jinsi yeye mwenyewe alivyo. Huyo rafiki yangu akaona hiyo comment. Alivyoona hiyo comment, aka comment pale hivi, aka reply hiyo comment yangu kwa kusema kwamba fulani tena. Mimi sikujua namaanisha nini. Fulani tena. Mimi nikamwambia ya, kwenye comment, the same same comment nikamwambia ya. Then ikakakaa kidogo ikasonga songa. Kumbe huyu mtu nilivyomtag huyo dem mwenye nilikuwa na mdate, kumbe jamaa yalichukua hiyo nini, hiyo tag, akachukua hiyo jina na akaenda akamtumia huyo dem friend request. Pasipo mimi kujua. Huyu jamaa alipofika pale hivi, yeye akaanzisha story zake, akamwambia yule dem kwamba Fred, ambaye mimi hapa Fred, we Fred, acha na mambo ya Fred. Fred ameoa, Fred ako na watoto na mke hivi sasa. Fred ana spend na ana, yani ako na bibi na sasa hivi anacheza tu na akili yako. Sasa mimi sikuweza kujua, but sikuweza kuelewa. Na wakati huyu mtu ni mtu mwenye ameokoka. Imagine mtu ameokoka, anaenda kanisa kila siku za Saturday, anakuwa anapanga na anaweza akafunga kazi kwa sababu ya kwenda kanisa. Huyu mtu ni rafiki yangu ambaye ni mtu ambaye shida ikinipata naweza nikashare naye story. Hata wakati fulani niliwahi kuugua na nikawahi kuugua kanipeleka hospitali Gilgil. Hata siku moja niliwahi kuugua nikiwa Gilgil. Tukiwa na yeye niliweza kuugua sana, nilikuwa ni mgonjwa na walinipatia huduma ya kwanza kabla sijapata huduma za hospitali. Sasa lakini huyu mtu anakusaidia nyuma ya pazia, lakini ndani ya roho yake akusaidii kwa roho moja. Naweza kusema kwamba unapokuwa unaishi kwenye hii dunia, ishi na pia ujua kwamba wale watu ambao unaishi na wao ni kina nani, na wale watu wanakusaidia kiaje, mnasaidiana kiaje. Anaweza akakufikia hatua na akasema kwamba wakuue katika hii dunia. Penda adui yako kuliko rafiki yako mwenye yuko karibu na wewe. Adui yako aliyepo karibu na wewe kila wakati, kila siku, popote pale, kaa ukimshuku, kwa maana huyo ndiye anaweza akapanga njama ya kukumaliza. Na hiyo nimemaliza. Hiyo nasema kwamba hiyo ni Good Morning na FROTOP Media. Sasa hivi ni saa 1 na dakika 59 za asubuhi. Tarehe ni, nikiangalia pale kwenye ukuta inasema kwamba tarehe ni tarehe 18 Julai 2023. Tukutane wakati mwingine. Enjoy FROTOP Media katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na pia YouTube tunapatikana kama FROTOP Media. Ukiangalia pale kwenye TikTok FROTOP Media. Imo unajulikana kwa upande wangu mimi, Imo unajulikana kama The Mic, eh? Asante sana. Thank you so much guys. Langu jina ni Frederick Opio. Usije ukasahau kumsalimia Kanda P. By the way, Kanda P na kusalute sana. Kush wa bodaboda na kusalimia sana, Mungu akubariki. Alafu Vanessa, Mungu akubariki mama. Pengine Mungu akujalie maisha marefu. Alafu unaweza kusema King Amor, ay, Rayvan. Asante sana. Thank you so much. Enjoy FROTOP Media. Bye bye. Tukutana na